Ni namna tu ya biashara ya mpira. Wakati mwingine watu wasiongozwe na mihemko, waongozwe na biashara ya mpira ilivyo. Tunasikia hapa majivuno wamekwenda kuchukua wachezaji Kongo milioni 400, milioni 600. Kwani sisi hatuzitaki hizo hela? Sisi pia tunazitaka tuendeleze wakina show wengine. Kwa hiyo sio swala la bei kubwa, swala la thamani ya mchezaji. Unapoambiwa kwamba amesajiliwa mchezaji kutoka Angola sio milioni 200 ndio thamani. Kuna mchezaji inasemekana hapa Tanzania kasajiliwa milioni 700 kutoka sehemu nyingine. Ni thamani ya huyu mchezaji kutoka huko. Kwa hiyo watu waelewe kwamba wachezaji wana thamani, kumwandaa mchezaji kuwa hivyo ambavyo unamhitaji, watu wameshamtengeneza, wamewekeza vya kutosha. Wanavyotaja bei ambayo wao wanaitaka, muelewe hivyo. Kama inashindikana na ishindikane. Lakini sio swala la kubaniana hapa. Hapa ni swala la biashara.
Mtiro Mvungi, meseji yake kidogo naomba ni idadavue kidogo, maana anarudia mule mule, lakini anaonyesha kwamba anasema ni kama vile Azam ina mswaiba kwa Simba tofauti na Yanga. Akisema kwamba Sure Boy amenyimwa kwenda Yanga, lakini pia kipindi cha Ngasa Azam waliwanyima Yanga Ngasa wakamtoa kwa mkopo Simba.
Sisi tulimtaka Fei Toto ametunyima. Namwambia ajue na hiyo. Tumtaka Fei Toto ametunyima. Kwa hiyo watu waelewe kwamba wachezaji hawatolewi kama zawadi. Mchezaji yeyote anapokuwa anataka kutoka na timu nyingine, vilabu vinataka, huwa ni biashara inaongelewa. Watu wa Yanga wanalalamika sana kwamba sisi Azam tuna uswaiba na Simba, wachezaji wetu wanaenda Simba kirahisi. Mchezaji wa Azam wa mwisho kwenda Simba ni mwaka 2017. Walikwenda wachezaji wanne, alikwenda John Bocco, na sio kwamba ametoka Azam ameenda Simba kwamba Azam imewatoa. Mikataba yao na Azam ilikwisha. Mchezaji ambaye mkataba umeisha, klabu haina pa kumpangia, anachagua mwenyewe pa kwenda. Wao wakachagua kwenda Simba. Aishi Manula, Bocco, Kapombe, Rastonyoni. 2017. Mwaka huo Haruna Niyonzima atoka Yanga akaenda Simba. Unaona eh?
Ndio.
Mwaka uliofuata akaenda Beno Kakolanya. Mwaka uliofuata akaenda Gadiel na Ajibu. Mwaka huu kaenda Morrison. Nani anapeleka wachezaji wengi Simba? Kila mwaka wanapeleka mchezaji mmoja Simba. Kila mwaka wanapeleka mmoja wawili. Sisi walienda wanne, miaka mitatu sijui imeshapita. Wao mpaka sasa ni watano tangu mwaka huo watano. Kwa hiyo anayepeleka wengi nani?
Lakini
Kwa hiyo wao ndio wana usaiba zaidi na Simba kuliko sisi.
labda angalia nyuma mlibadilishana Ramadhani Chombo Redondo pamoja na Patrick Mutiza Mafisango.
Wao walishaazimishana wachezaji, sio kubadilishana. Walishaazimishana wachezaji. Yanga iliazima wachezaji kutoka Simba, ilimwazima Alphonse Modest, Shaban Ramadhani na Munja Liseki.
Modest. Mwanjaliseki.
Ili yafanya walikuwa maswaiba, walikaa na kuazimishana. Nani ambaye hapa ana urafiki zaidi?
Zaka za kazi ni jembe kiboko ya Manara na kukubali urunguruma tu mara mbili Manara kaufyata. Mwaka huu wetu kombe ni la Yanga au Azam. Jeli Mwisraeli malkia wa Yanga Mama Beckham wa Arusha umeandika meseji yako. Nauliza swali, kwa nini Sure Boy ilishindikana kwenda Yanga? Naitwa Njembi Mwanza Mabatini. Kidogo sana maana ulitolea ufafanuzi mara nyingi sana, nusu tu dakika Zaka.
Biashara walishindwa bei. Walishindwa bei basi ni hivyo tu.
Haya, asante. Nipo Igoma Mwanza. Zaka za kazi anatudanganya huyo kocha ametega, asipochukua kombe lolote wanamtimua. Ameandika meseji yake yeye. Africans Matthew wa kijiji cha Hondogo kata Mandela, sababu zipi za kumwacha Raza Kabarora?
Mkataba wake uliisha. Ni mkataba tu. Tunafanya kazi kwa mikataba, ukiisha basi kila mtu anaendelea maisha yake kama mambo mengine yanashindikana.
Okay. Lakini kwa kiwango cha Razak labda mikataba ilishindikana katika klabu na mchezaji.
Ya, ndio maana kaondoka. Kulikuwa hakuna mkataba mpya, maridhiano hayakuwepo, kila mtu anaendelea maisha yake.
Haya, tutakuja huku pia na meseji zenu ambazo mmetuandikia. Meseji ni nyingi sana, afu andika kwa kifupi kidogo ili tuweze kuziona meseji zenu. Twende kidogo, kuna maswali mengine pia yalikuwepo kwa Sempo. Ulikuwa na swali kwa Zaka kwa haraka kidogo, kuja kuangazia kuhusiana na swala la Zaka, muda wetu unakimbia kweli kweli pia.
Mimi swali langu lilikuwa tu kwamba wakati wanaanza Azam walikuwa na malengo ambayo sisi sote tulikuwa tunaamini kwamba watafanya mapinduzi makubwa sana ya soka nchini Tanzania, lakini kwa hatua nayoiona bado hawaja prove kwamba kweli wanakwenda kufanya mapinduzi halisi, maana hawajaweza hata kuchukua nafasi kubwa ambazo vilabu viwili vya Yanga na Simba vinachukua mara kwa mara, na wao wanakuwa nyuma yao. Sijui ni nini Zaka za kazi unaweza ukapromise baadaye labda.
Neno mapinduzi ya mpira labda ni kubwa sana kuliko wewe ulivyotaka kuliaminisha hapa. Mapinduzi ya mpira yanakwenda mbali zaidi ya kitu kimoja kwenye mpira. Mapinduzi yanaanza namna unaongoza klabu iwe mfano kwa wengine.
Mapinduzi yanakuja kwenye namna unavyo treat mpira, unavyo invest kwenye mpira wenyewe. Sisi tumeinvest sana kwenye mpira, tumejenga viwanja vizuri, tunalea wachezaji tangu muda mrefu, tunakuza wachezaji ambao wanakuwa. Hayo ndio mapinduzi tunayozungumza kwenye mpira. Sio ubingwa peke yake. Mapinduzi sio ubingwa peke yake. Unaweza kuchukua ubingwa hata mara 20 mfululizo, lakini sio mapinduzi hayo. Tunapozungumza mapinduzi ya kwenye mpira ni namna gani unausaidia mpira kukua. Ubingwa hausaidii mpira kukua, kwa sababu ubingwa hata umechukua miaka mingi, tumefika wapi? Hebu jifikirie. Kuna watu wana ubingwa nchi hii mara 27, wengine wana ubingwa mara 21. Si tunazungumza tuko hapa hapa. Kwa hiyo ubingwa peke yake hauonyeshi mapinduzi. Mapinduzi ya mpira tunaosema tumekuja kuyaleta ni namna vilabu vinaongozwa vya mpira, ni namna tunawekeza kwenye mpira, na ndio maana watu wanakuja CAF, wanakuja FIFA, wanafika kwetu. Wanafika kwetu. Hawajafika kwenye klabu yoyote nchi, yani klabuni kwa nchi, klabu yoyote nchi hawajafika. Wanakuja kwetu kwa sababu wanajua wanakwenda kwenye sehemu ambao wataona kweli hapa kuna mapinduzi ya mpira. Mapinduzi yote ndo hayo makubwa zaidi.
Sawa. Zaka, muda wetu unakimbia kweli kweli kwa wakati huu. Kulikuwa kuna taarifa kipindi cha usajili kinaanza. Kipre Helman Cheche, Kipre Helman Cheche. Vipi?
Watu walitafsiri vibaya. Tunajua kuna siku CEO wetu Abdul Karim Amin Nurdin Mohamed Popat alipost jezi ya Kipre Cheche.
Kalim. Popat.
Yeye alimtumia. Unajua Kipre ni mwanafamilia wetu. Yaani japo ameondoka lakini ni mwanafamilia wetu. Hata yeye mwenyewe anakaa kule anaangalia mechi za Azam FC, anasema ameona nini kinachoendelea kwenye timu. Kwa hiyo aliomba jezi ya msimu huu, jezi mpya hii ya msimu uliopita ule. Akamtengenezea jezi alafu ile akaipost kwenye Instagram. Kwa watu walivyoona vile ndo wakajumlisha wao wenyewe na kuanza kutengeneza stories za kwamba Kipre anarudi anarudi. Lakini katika level ya club, yani kama club na mchezaji, kulikuwa hakuna haikuwepo hiyo kitu ya kwamba anarudi. Ila yeye ni mwanafamilia na amekuwa na klabu kila siku. Kwa hiyo yale mahusiano yake ya karibu na viongozi na klabu kwa ujumla, ikafika kipindi Popat akaposti jezi ya Kipre Cheche, basi stories zikaanzia hapo.
Okay, sawa. Mwanzoni pia nilisema kwamba swali langu naliweka mbele zaidi na sasa ni wakati wake. Watu wengi wanakuwa wanatamani, kuna watu wana vipaji na kadhalika kwa ajili ya kutaka kujiunga na Azam FC. Mipango ipoje kuanzisha clinic na kuweza kujiunga?
Sisi huwa tunafanya majaribio na tunatangaza, ila watoto ambao tunawatafuta kama mkubwa sana basi ana miaka 17. Huyo ndio mkubwa kuliko wote tunayemtaka, yani mwenye umri mkubwa. Wengi tunaotaka ni chini ya hapo. Sana 16, 15. Sana tunawataka hawa wa hapa katikati. Tunashuka chini kidogo kidogo, lakini hatuendi juu. Huko juu watatusamehe kidogo, ila hatufungi milango. Hatufungi milango. Anaweza akaja mtoto wa miaka 18, 19, alafu ana kipaji cha hali ya juu sana. Na sisi bahati mbaya labda hatukumuona alipokuwa na miaka 16, 17 au 15. Tunampa nafasi. Kwa hiyo kuna majaribio huwa yanafanyika mara moja moja sana ya vijana wa umri huo. Na ujue sasa hivi kuna usajili, yani sio tu mtu anakaa, kuna usajili unafanyika. Yani mchezaji anakuwa kwenye timu ya chini ya miaka labda miaka 18, kuna usajili unabidi ufanyike, sio?
17, 18.
Kwa sisi tunasajili, dirisha la usajili iliyopita ni wote umri huo wamesajiliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuingiza tena mtu wa miaka 18 hapa saizi. Ila wa miaka 15 huko chini ambao hawaingii kwenye usajili, hawa tunaweza kuingia. Na hivi karibuni tutafanya majaribio, tutatangaza bila shaka, kama mtanipa nafasi hata hapa nitakuja kuelezea itakapokuwa vizuri kwamba tunaanza majaribio. Watoto wa chini ya miaka 15 tunawahitaji waje wafanye majaribio pale pale uwanjani kwetu. Miaka kama miwili iliyopita tulitembea nchi nzima kutafuta vipaji. Ndio miongoni mwa hao tuliowatafuta nchi nzima, sisi tumezunguka kutafuta wachezaji. Leo hii kuna watu wanawachukua kirahisi tu baada ya kuona kwa kwetu. Ndio maana inatuuma sana. Lakini hatuachi kwa sababu swali lililopita hapa lilikuwa la mapinduzi. Hayo ndio mapinduzi yenyewe. Mapinduzi huwa yanafikia kipindi watu wanamwaga damu, wanafanya nini? Tanzania tunajua tuna mapinduzi matukufu ya Zanzibar, unajua watu walimwaga damu. Kwa hiyo tunajua maana ya mapinduzi. Kwa hiyo na sisi hii ni damu ambayo tunamwaga, baadaye hali itakuwa nzuri kwa wengine wanaofuata.
Sawa, Zaka, sasa hivi kuna mwitikio mkubwa sana wa soka la wanawake. Tutegemee Azam siku moja kuwa na timu ya wanawake?
Ya hiyo mipango tuache kwenye kudra, kudra kadar, kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kwa sasa tuna focus kwenye timu ya wanaume. Tunataka tuimarishe sana, yani tunavyohamia kwenye soka la wanawake tusiwe na deni kwenye soka la wanaume. Kwa maana kwamba tuna timu kubwa, tuna timu yetu ya vijana ambayo iko under 20, kuna under 17, tunataka tuwe na under 13, under 15 peke yao, under 13, under 10 hadi under 7.
Okay.
Tukishafikia hiyo category na kila kitu kina flow vizuri, tunaweza tukafikiria sasa kuhamia kwenye soka la wanawake kwanza. Lakini kwanza Tuimarishe hapa tulipo. Hatutaki kufanya vitu nusu nusu. Tukamilishe kwanza hii project ya soka la wanaume.
Sawa, twende kwa mashabiki. Azam inaonekana ni timu ya familia. Na muda mwingine kama kwamba maamuzi labda inatakiwa labda kutoka kwenye board, si ndio? Nafasi ya mashabiki ipoje ambao ni wapenzi wa Azam FC, ambao wanasafiri na Azam FC na kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya Azam?
Nafasi kubwa sana. Mashabiki nafasi yao kubwa kuliko zote ambayo hawawezi kunyang'anywa na mtu yoyote ni kushabiki, kuunga mkono timu. Hiyo ni nafasi yao kubwa kuliko zote. Lakini kwenye ngazi ya maamuzi hapana, hatuoni, mpira haufundishi hivyo.
Ushirikiano.
Tunashirikiana nao karibu sana, na ndio maana tamasha tulilofanya ni kwa ajili yao. Tamasha tulilofanya la Azam FC Festival ambalo tumelianza mwaka huu, tumelianzia kwa ajili yao. Tuko nao karibu sana na tunaendelea kuwa nao hivyo siku zote. Na tunajitahidi sana, tunaongeza milango ya kuwa karibu na mashabiki wetu na kuwafuatilia kokote waliko. Hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kufanya. Sisi ni miongoni mwa vilabu vichache ambao tumefungua milango yetu kwa mashabiki kuweza kupata nafasi ya kuongea na viongozi wa juu kabisa wa klabu. Unajua mashabiki wetu wanaruhusiwa kuongea hadi na CEO wa klabu na kutoa mawazo yao na kueleza namna gani wanadhani nini kingefanyika kwa kiwango gani. Tunayo nafasi. Kwa hiyo tuna ushirika mkubwa sana na mashabiki wetu, lakini msingi wa swala lako lilikuwa ni kwenye kufanya maamuzi. Narudia tena, mpira haufundishi hivyo. Tuna mashabiki hapa Tanzania wa Manchester United na wanachama kabisa wa Liverpool, wa Chelsea, lakini hayupo hata mmoja ambaye kaisha influence maamuzi ya Manchester United na anaridhika kwa hivyo.
Kuna yale mawazo, kuna mawazo na kadhalika. Ndio maana naizungumzia hiyo nafasi yao.
Ndio maana nasema sisi na mashabiki wetu wako wamepewa nafasi ya kutoa mawazo hadi kwa mtendaji mkuu wa klabu. Kwa hiyo milango iko wazi kwao.
Okay. Sawa.